Siku zote mafanikio hawezi kukuletea mtu, mafanikio analeta ni wewe mwenyewe. Kwa kama unataka mafanikio lazima upambane, na katika upambanaji kuna kukatishwa tamaa. Kwa hiyo ninachowaomba Tanzania wenzangu ambao wanakuwa wanakatishwa tamaa, usikate tamaa. Kwanza ukishakuwa na idea yako ambayo unaiamini, basi shikilia idea yako hata kama una capital na nini, lakini kwa kuamini na kwa kutokukata tamaa, inafika kipindi unakuwa tayari umeshafika hatua ambayo unaweza ukaanza hatua fulani katika jambo lako. Yaani lazima utakuwa na ndoto. Ndoto ile ukiiamini na ukaendelea kuipambania, kuna sehemu tutafika, utafanyaje? Utafikia point, starting point. Sasa kinachotukwamisha wengi tunakuwa tuna tamaa. Bwana, kwa hiyo tukiingia na tamaa kidogo tunakuwa tunabadilika, maana umelishika hili jambo na haliendi, unamwende jambo jingine kwa sababu unaona kama linakucheleweshea. Lile jambo naliamini, basi endelea kuliamini, usio unahangaika hangaika kufanya vitu vingi vingi. Simamia na kitu kimoja mpaka uhakikishe kimetoka, kwa sababu hicho ulichokisimamia wewe ndio kitachokutoa na ndio mafanikio yao katika maisha yako.
Oh, summer you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing, a gift. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted.
Nataka niwatambulishe kwamba before hatujamtambulisha balozi wetu mpya, tulikuwa tuna balozi wa zamani ambaye ni DJ Mami, lakini pia ana dharura bado hajafika. Kwa hiyo press tuliyoita leo ni kwa ajili ya kumtambulisha Tony Trees kama balozi wetu wa bidhaa zetu za Flux Product kwa upande wa bidhaa za kiume. Karibu sana Tony Trees kwenye familia ya Flux Product.
Bwana, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa nafasi hii. Frax Products wamenichagua kama balozi wa kiume wa kutangaza bidhaa zao, na naamini kabisa shukrani zangu za dhati kwa Frax Product kwa nafasi hiyo ambayo wamenipa mimi kama balozi, na naamini kabisa mchango wao kwangu umeonekana na wameniamini, kwa sababu sio kitu kidogo. Najua kuna wasanii wengi ambao wakubwa hawajawahi kupata nafasi kama hii, lakini mimi msanii ambaye nakuja wameniamini na kunipa nafasi kama balozi. Nashukuru sana Frax Product kwa nafasi hii.
Flux imetokana jina la mdogo wangu, na mdogo wangu mmoja nampenda sana anaitwa Eflazia. Kwa hiyo ile Eflazia ile hii nikaitoa ikabaki Flux, Flaz. Kwa hiyo ile Flaz ndo nikaimodify nikaipeleka kwenye Flux. Kwa hiyo imetokea kuna ile neno la nini Eflazia. Lakini pia kuhusu issue ya bidhaa zangu imefika mikoa mingapi, nawahakikishia Watanzania kwamba sasa hivi Flux Product mikoa yote Tanzania inapatikana. Kwa sababu tayari na wakala mikoa yote. Hamna mkoa ambao sina wakala. Kwa hiyo kama mtu anahitaji bidhaa zetu, cha msingi atufollow kwenye akaunti yetu ya kijamii ya Instagram ambayo inasomeka kwa jina la Flux Product. Ukifollow ile akaunti yetu ya Flux Product Instagram utapata information zote kuhusu bidhaa yetu ya Flux Product. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa Tanzania wenzangu, bidhaa zetu kwanza ni bora, lakini pia bidhaa zetu tayari zishathibitishwa na kiwango cha ubora Tanzania, maana yake zina nembo ya TBS. Na nyewe mnajua bidhaa mpaka inafika hatua ya kupata nembo ya ubora, maana yake imethibitishwa na kiwango cha ubora Tanzania. Maana yake niwahakikishie tu wa Tanzania Yoyote atayetumia bidhaa zetu basi ana uhakika wa ngozi yake kuwa imara, lakini pia kama atatumia bidhaa zetu za nywele, basi nywele zake kama zina mba, zina magonjwa yote yale, basi tunamhakikishia kwamba magonjwa yale yote hatakuwa nayo kwa kutumia bidhaa zetu. Lakini pia tuna sabuni za chooni, manake kama choo chako ndio hivyo kina harufu mbaya na nini, bidhaa zetu pia ni nafuu na pia ni bora zaidi kuliko bidhaa yote ile. Tuna perfume, umeona, tuna losheni aina zote, tuna mafuta aina yote. Kwa hiyo tunajumuisha vipodozi vyote, lakini pia vyote vina nembo ya ubora ya Tanzania. Kwa Watanzania wote na washauri na pia nawaomba, hamna haja ya kuendelea kutumia bidhaa ambazo zinatoka mataifa mengine au zinazalishwa na mtu ambaye sio Mtanzania. Mimi Mtanzania mwenzenu, lakini pia ni kijana mwenzenu. Kwa hiyo ningeomba sana, kama wewe ni kijana mwenzangu na unaamini katika upambanaji, ningeomba sana tushirikiane kusapoti bidhaa zetu. Hizi bidhaa zetu ninavyokuambia zina nembo bora, namaanisha siwezi kuongea kitu ambacho hakipo. Hii ni nembo ya TBS. Siwezi kuweka kitu ambacho sijathibitishiwa. Tayari kimethibitishiwa, kimekaa maabara almost 2 weeks. Nikapewa, na unaonesha jinsi gani ambavyo vimetumia muda mchache. Wiki mbili tu mkurugenzi ambaye anasimamia swala la TBS alitoa nembo yake ya ubora. Manake ni jinsi gani bidhaa zetu zina ubora sana na ni bora zaidi. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania, tumieni bidhaa za Flax kwa ngozi bora, kwa uimara wa familia yako na maisha yako, tumia bidhaa za Flax. Karibuni sana. Sasa mimi ni mfanyabiashara pia na maduka Kariakoo ya nguo ambayo yanasomeka kwa jina la Kinasa Msukuma Class Square. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao nazunguka masoko mengi sana. Kwa hiyo nimeshagundua soko la bidhaa za Tanzania limeshikiliwa na watu wachache sana. Yaani maana yake ukija kuangalia makampuni ambayo yanashikilia hizi bidhaa ni kama sio mawili ni matatu, na hao wanaoshikilia hizi bidhaa sio wa Tanzania, ni Wahindi. Kwa hamna Mtanzania ambaye anamiliki kiwanda cha bidhaa yoyote hapa Tanzania. Maana yake ni tuna nidhamu pia ya uoga ya kukatishana tamaa, sio kiwanda ni kigumu, kiwanda kinahitaji kapito kubwa. Hapana. Unaweza ukaanza na kapito ndogo, lakini mwisho wa siku ukakua. Kwa hiyo sio lazima uwe na hela nyingi ili uanzishe kiwanda, hapana. Tunaanzisha kidogo kidogo hivyo hivyo, na mimi mwenyewe nimeanza sasa hivi mwaka wa 3. Mpaka sasa hivi na ofisi pale tutaenda kuifungua. Lakini pia nawahakikishia kwamba sasa hivi kwa kiwango nilichokifikia ni kiwango kikubwa sana, na anaweza kuzalisha kiwango chochote kile nikamuuzia mtu yote yule, na ndio maana mnaona nembo ya ubora iko hapo imetulia. Mtu mkubwa eti kwa sababu ana jina ndo nimpe bidhaa zangu? Hapana. Bidhaa zangu mimi naziamini. Hata kama atakuwa ni mdogo kiasi gani, bidhaa yangu itafika sehemu ninayotaka mimi, kwa sababu bidhaa tayari ina ubora na tayari najiamini na bidhaa yangu. Siwezi kutumia nembo ya mtu kufikisha bidhaa yangu, hapana. Bidhaa yangu inajiuza yenyewe, basi nitatumia vijana wangu, hao wote ni ndugu zangu na ni watu ambao ni familia. Kwa hiyo tunaendelea kunyanyua taratibu na tutafika. Bidhaa ni bora, nawahakikishia sana, mtumie pia hizi bidhaa. Hata waandishi habari, bidhaa hizi ni bora kwenu. Kwanza niwaombe sana kwamba siku zote mafanikio hawezi kukuletea mtu, mafanikio analeta ni wewe mwenyewe. Kwa kama unataka mafanikio lazima upambane, na katika upambanaji kuna kukatishwa tamaa. Kwa hiyo ninachowaomba Tanzania wenzangu ambao wanakuwa wanakatishwa tamaa, sikate tamaa. Kwanza ukishakuwa na idea yako ambayo unaiamini, basi shikilia idea yako hata kama una capital na nini, lakini kwa kuamini na kwa kutokukata tamaa, inafika kipindi unakuwa tayari umeshafika hatua ambayo unaweza ukaanza hatua fulani katika jambo lako. Yaani lazima utakuwa na ndoto. Ndoto ile ukiiamini na ukaendelea kuipambania, kuna sehemu tutafika, utafanyaje? Utafikia point, starting point. Sasa kinachotukwamisha wengi tunakuwa tuna tamaa. Bwana, kwa hiyo tukiingia na tamaa kidogo tunakuwa tunabadilika, maana umelishika hili jambo na haliendi, unamwende jambo jingine kwa sababu unaona kama inakucheleweshea. Lile lile ambalo unaliamini basi endelea kuliamini, usio unahangaika hangaika kufanya vitu vingi vingi. Simamia na kitu kimoja mpaka uhakikishe kimetoka, kwa sababu hicho ulichokisimamia wewe ndio kitachokutoa na ndio mafanikio yao katika maisha yako. Kwanza unajua kinachowachanganya kila leo, unajua wanapata tamaa. Unajua jina, unajua mtu akisikia hii Nivea anajua hii Nivea ndo kila kitu, lakini mwisho wa siku unajua inabidi waamini kwamba makampuni makubwa sometimes yanakuwa yanatumia ule ukubwa wake kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashauri wale wasichana, wale wadada, zile piece zitumie bidhaa hizi, wasidharau jina. Unajua mtu mwingine anaweza kaona mbona bidhaa jina lake jipya zina ubora kweli? Mimi nawahakikishia bidhaa zangu ni bora, na kama mtu aamini ubora bidhaa yangu, mimi ofisi yangu inajulikana ile pale ofisi yangu. Maana yake mtu yote atakuja atakuwa na shida yote na bidhaa zangu anaweza kuja kunikamata na kuzistaki bidhaa zangu. Kwa hiyo hakuna Nivea, ukitafuta ofisi ya Nivea unaweza usipate. Mimi nimejitangaza ofisi yangu iko pale Kigala Hoteli, kwa muda wote mtu unaweza ukaja au kama una tatizo na bidhaa zetu ukashtaki na ukapeleka hapo, kwa sababu kama nembo itanikamata, si jina langu, kama imemsababisha mtu matatizo, maana yake kosa liko kwangu. Maana yake mimi siwezi kukubali kuharibu jina langu wakati naanza. Lazima niendelee kupambana kutengeneza kitu kizuri, ili mradi bidhaa ingie sokoni. Siwezi kuwa naanza afu mwisho wa siku nitengeneze kitu ambacho sio bora, hapana.
Bidhaa zangu ni bora na ni bidhaa ambazo tayari zina kiwango kikubwa sana cha. Niwaambie tu Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, dunia imebadilika na mnaona spidi ya mzee wetu John Joseph Pombe Magufuli. Ni serikali ambayo imenyoka, hakuna longolongo. Unajua zamani kulikuwa kuna mambo ya rushwa nini, mtu na kitu chako bora lakini kinachotoka kwa mtu cha mwingine kwa sababu kaweka hela. Sasa hivi vitu hapana, havipo. Maana kama una kitu chako na ni bora, lazima kitaonekana tu. Hamna ujanja ujanja mnaweza kufanyika. Kwa kama kuna kijana ambaye ana bidhaa yake na anataka ipate nembo ya ubora, afuate mwongozo, afuate taratibu, na naamini kwamba kama ina ubora na anaiamini lazima itapata nembo ya ubora, kwa sababu sasa hivi hamna ujanja ujanja, sasa hivi vitu vimenyoka, tunaenda kwenye ukweli. Jamani, sisi kiwanda chetu kipo Goba, lakini tayari tuna duka letu ambao ni duka la kampuni, duka la kiwanda. Duka letu lipo Buguruni Malapa. Ukifika Buguruni Malapa, sogea mbele kidogo utakutana na hoteli inaitwa Kigala Hoteli. Kwenye hilo jengo la Kigala Hoteli utaona frame yetu ina bango limeandikwa Flax Product. Hapo ndio ofisini kwetu. Karibuni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.